Mchezo kama mchezo mwingine ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa kuenjoy tu lakini nachopenda kushukuru kwa Alikiba na Samatta kuandaa kitu kama hichi cha jamii ni kitu kizuri, waendelee kukipigia promo na kukipa support.
Ulikuwa ni mlinzi leo pale na ameruhusu magoli matatu. Shida ilikuwa ni wapi?
Mchezo unajua mnafanya mistake wenzenu wanapata magoli, ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo ndio mimi nadhani lilotokea.
Na mmepata mgeni Morrison, namna gani unaweza kuzungumzia ugeni huu?
Hilo siwezi kuzungumzia, lina watu wake wa kuzungumzia.
Inaonekana leo Shomari ulicheza eneo la katikati kwa mara ya kwanza. Unajisikiaje kucheza katika eneo lile? Maana wengi wamekuzoea unacheza mlinzi wa kulia.
Soma langu ya kwanza ukinifuatilia kali yangu ya mpira kucheza pale. Lakini ni mechi moja hapo ya kuenjoy, kwa hiyo mtu unachagua nafasi gani unataka kucheza, unacheza kwa ajili ya kuwafurahisha walokuja, jamii nzima walokuja kusupport kitu hichi.
Unatoa rai gani kwa wachezaji wenzio kwa yani, unajua wenzetu tushazoea kufanya charity kama hii ni kitu cha kawaida. Wewe kama Kapombe umecheza kwa muda mrefu kwenye soka la Tanzania kwa mafanikio, na wewe unatoa rai gani kwa wachezaji wenzio kuanzisha vitu kama hivi kusaidia jamii?
Vitu kama hivi ndo tunaona mfano kwa Alikiba na Samatta wamefanya kitu kama hichi, nadhani watu wengine watajipanga, mimi mmoja wapo nitajipanga kuweza kufanya vitu kama hivi. Lakini huwa tunavifanya vitu kama hivi lakini haviwi vikubwa kama hivi. Sababu huko tunapotoka vitu kama hivi vinafanyika, lakini hatujavipromo vikawa vikubwa kama hivi, na imani tutavipromo vitakuwa vikubwa kama hivi.
Mchezo ulikuwa mzuri, tumefanya maandalizi mazuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Pia nashukuru mashabiki wote ambao wameweza kujitokeza kuja kutusapoti siku ya leo.
Dilunga, kuna mchezaji wenzenu pia leo kapandishwa Simba, amecheza kwa namna gani? Binafsi unaionaje kiwango chake na mapokeo yake ndani ya Simba?
Kwa kiwango chake kinajulikana, siwezi kusema kwamba leo yaani kiwango chake kinajulikana. Tunashukuru, tunamkaribisha, tunampa support kama wachezaji, mradi tufanikishe. Kwa sababu wote tupo pale kujenga nyumba moja. Kwa hiyo wanaokuja kwamba wote tunataka tufanikishe wana Simba kile kitu ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo tunashukuru kaja, tunampokea kwa mikono miwili.
Pia wanasema wana wadai kwamba upo msimu au
Hamna. Hilo tuliache hilo. Lakini mimi na imani kwa asilimia zote mimi bado nipo. Sababu kila kitu kinaenda vizuri.
Nye.
Tena.